Na kwa sababu Mungu yuko na ametuongoza jinsi hii, ni vyema tujikumbushe siku hii ya leo ya kwamba yeye atakuwa pamoja nasi daima, hata tuacha, yuko nasi kila wakati. Hivyo tukaimba ya kwamba kaa nami usiniache Bwana. Bwana asifiwe. Bwana wetu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Nashukuru Mungu mchana huu wa leo kwa kunipa nafasi ya kuweza kuwa hai siku hii, kuwa miongoni mwenu ili Mungu aweze kunena pamoja nasi. Nashukuru pia uongozi wa kanisa, Reverend na mchungaji ambao wamenipa nafasi hii. Natukuza Mungu kwa sababu ni mkono wake na ni mapenzi yake ya kwamba mambo yakaweza kupangika jinsi yalivyopangika leo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ya ulinzi na uongozi wake kwa juma nzima tangu last week ambapo tulikuwa hapa. Mungu ameniongoza na kunibariki na kunisaidia kwa shughuli za kazi na mambo mengine, hata kule nyumbani kuwaweka watu salama. I don't take it for granted. Kwa hivyo namshukuru Mungu na kumuinua. Vile vile kumshukuru kwamba alikulinda na wewe pia akakupa nafasi ya kuwa kanisani mchana wa leo ili tuweze kubarikiwa pamoja. Amen. Naamini ya kwamba mpaka sasa tumebarikiwa na Mungu ametuinua kwa sababu ni Mungu ambaye ni Mungu wa mipango. Amen. Nahisi nimebarikiwa tayari kupitia sehemu ambazo tumekuwa nazo kwa ibada hii ya leo. Kwa hivyo nina amani ya Mungu, ninamfurahia. Bwana asifiwe. Kuna wimbo katika Tenzi za Rohoni namba 103 inasema, kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu, kaa nami. Kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu, kaa nami. Bwana asifiwe. Mimi sio mwimbaji sana. Never really described myself kama mwimbaji, but I enjoy when waimbaji wanaimba. Eric atatuongoza, lakini nitajaribu ku mouth out the words, alafu tutaimba pamoja. Kama unajua wimbo huu, ni wimbo ambao tumeimba kwa staili tofauti mara nyingi, lakini ujumbe ulio katika neno hili, wimbo huu itatusaidia katika neno letu la siku ya leo. Usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu, kaa nami. Usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu, kaa nami. Siku zetu hazikawi kwisha, sioni la kunifurahisha, hakuna ambacho hakikomi, usiye na mwisho, kaa nami. Siku zetu hazikawi kwisha, sioni wa kunifurahisha, hakuna ambacho hakikomi, usiye na mwisho, kaa nami. Haja nawe kila saa, sina mwingine wa kunifaa, Sina mwingine wa kunifaa, ila nitaongozwa na nani? Ila wewe Bwana, kaa nami. Sijui neno hapo karibu, nipata lolote si taabu. Kifo na kaburi haviumi, nitashinda kwako, kaa nami. Sijui neno uwapo karibu, nipata lolote si taabu. Kifo na kaburi haviumi, nitashinda kwako, kaa nami. Nilalapo nikuone wewe, gizani mote nimulikiwe, nuru za mbinguni hazikomi, siku zangu zote kaa nami. Nilalapo nikuone wewe, gizani mote nimulikiwe, nuru za mbinguni hazikomi, siku zangu zote kaa nami. Amen. Bwana asifiwe. Kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana. Msaada wako haukomi, nili peke yangu, kaa nami. Siku zetu hazikawi kuisha, sioni la kunifurahisha. Hakuna ambacho hakikomi, usiye na mwisho, kaa nami. Sina haja nawe, nina haja nawe kila saa, sina mwingine wa kunifaa. Mimi nitaongozwa na nani ila wewe? Bwana, kaa nami. Sichi neno uwapo karibu, nipatalo lote si taabu. Kifo na kaburi haviumi, nitashinda kwako, kaa nami. Alafu ubeti wa mwisho, nilalapo nikuone wewe, gizani mote nimulikiwe, nuru za mbinguni hazikomi, siku zangu zote kaa nami. Ujumbe wa siku ya leo ni kwamba Mungu anadumu daima pamoja nasi, hatuachi. Mungu hatatuacha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sisi siku hii ya leo tumekuja hapa kwa sababu tunaamini ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Sababu yetu kuu ya kuja ni kwa sababu tunamjua Mungu kwamba yeye yupo. Na kwa sababu Mungu yuko na ya kwamba Mungu anatupenda, amekuwa na mpango mzuri kwa ajili yetu siku hii. Hiyo ndiyo imekuwa ni msukumo ambao imetuleta leo. Si kwamba tu tujumuike tuwe mahali pamoja kwa sababu tunajuana, tunapendana. Lakini zaidi ya hiyo ni kwamba Mungu ana mpango ya kwa ajili yangu siku hii. Ikawa ni msukumo wa kunileta mahali nimetoka, nije nijumuike na wale ambao wanamtafuta Mungu huyu ili tumtafute pamoja. Kwa sababu tumefika kumtafuta Mungu pamoja, tumepata kumsifu yeye na kumshukuru yeye kwa yale ambayo tayari amekwisha tenda, kwa ambavyo mahali ambapo ametuongoza mpaka tumefika. Tuna sababu kila mmoja wetu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya yale tayari ametenda. Ndipo siku hii ya leo tumekuwa na ibada ya kumuinua na kumshukuru, ibada ya kumsifu, ibada ya kumwabudu. Bwana asifiwe. Na kwa sababu Mungu yuko na ametuongoza jinsi hii, ni vyema tujikumbushe siku hii ya leo ya kwamba yeye atakuwa pamoja nasi daima, hatatuacha, yuko nasi kila wakati. Hivyo tukaimba ya kwamba kaa nami usiniache Bwana. Wakati wa giza na wakati wa shida, wakati wa matatizo, hata mambo yakiwa mazito, Mungu utakuwa pamoja nami. Ataniongoza, atanivusha mambo mazito, atanifundisha katikati tunapotembea naye, lakini amenishika mkono, atanivusha ng'ambo ile. Mimi nitakapovuka ng'ambo ile kwa mambo ambayo yanapitia, nitasema asante Mungu kwa sababu umekuwa pamoja nami. I will have a reason kumshukuru yeye kila siku. Bwana wetu asifiwe. So siku hii we are talking about the ever-present God who never leaves us.
Mungu ambaye hatatuacha yuko pamoja nasi. Bwana asifiwe. Tutatumia mifano michache wa ndugu katika Biblia ambao walimjua Mungu kama vile ambavyo sisi tunamjua Mungu nyakati hizi zetu. Tutachukua mifano yao ya jinsi ambavyo waliongea na Mungu kuhusu kutembea na yeye ama Mungu kutokuwaacha. Tutaangalia mifano ya watu wachache ambayo Mungu alisimama na wao kwa nyakati ngumu, ili itupe unasi nguvu katika mioyo yetu tunapomwamini Mungu huyu, ili tusijiuzulu mambo yakikuwa magumu, bali tujue ya kwamba ni sehemu ya kutembea kwetu na Mungu, na kwa sababu ushindi unatungoja hapo mbele, ili tujitie moyo na tutoke tukiwa wanajeshi ambao ni wa kikosi cha Mungu, tukijua kwamba sisi ni washindi. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Kutoka, Exodus 33, tutasoma mstari wa 12 mpaka 17. Kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 12 tutasonga mpaka 17. Tunapata hadithi ya Musa aliyewatoa wana wa Israeli kutoka Misri kuelekeza Kanaani, mji wa ahadi ambayo Mungu aliwaahidia. Musa alipokuwa akitembea na wana wa Israeli kupitia mambo mengi waliopitia jangwani, unajua habari hiyo. Akafika mahali Musa akaongea na Mungu akamwambia katika mstari wa 12, Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele yako, unionyeshe njia yako nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, huyo ni Mungu akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya neno na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami na kujua jina lako. Bwana asifiwe. Huyu ni Musa akiwa amepewa kazi na Mungu ya kuongoza taifa la Israeli wakitoka nchi ya Misri wakielekea Kanaani. Musa amewakusanya watu hawa na kikosi kikubwa cha watu wameungana pamoja naye, wako safarini. Mungu akamwambia Musa, nimekujua wewe, najua jina lako na umepata neema mbele zangu, enda na watu hawa. Lakini Musa alijua kwamba njiani kuna mambo mengi ya hatari atakumbana nazo, na yeye katika moyo wake kama binadamu akahisi kwamba anaogopa kutembea na jeshi kubwa hili ambalo linamtegemea, na akaona ya kwamba itakuwa ni vigumu kuweza kukuwa na discipline katika timu hii, kuweza kukuwa na vyakula vya kutosha watu hawa, kuweza kuwa na uwezo wa kulinda watu hawa kutokana na hatari za nje na hatari za ndani. Na changamoto zikawa zimeongezeka nyingi mpaka Musa akawa na uoga kama binadamu. Ndipo akageukia Mungu ambaye alimtuma akamwambia, kama hutakwenda pamoja nasi kwa safari hii, tafadhali usituondoe kutoka hapa, usituache tuanze safari hii. It will be a futile exercise kuondoka hapa kama hutaenda pamoja nasi. I want you to reflect on your life. Mahali ambapo umeanza safari tangu ulipookoka, na umeona mambo mengi ambayo umepitia na ambayo unajua hakika kwamba kama hangekuwa ni Mungu mimi singetoboa hapo. Si unajua? Bwana asifiwe. Na kwa sababu hiyo sisi kama Musa tunamwambia Mungu kutoka mahali tuko saa hii, Mungu, kama hutatembea nasi kwa safari ambayo imebaki, tafadhali ishia hapa. We cannot make it. Bwana asifiwe.
Hivyo maisha yetu hata na sisi sio ya Musa peke yake na wana wa Israeli. Inatuambia ya kwamba safari tuliyo nayo sasa tunahitaji Mungu kuliko wakati wa mbele. Tunahitaji kutembea na Mungu ili tuweze kutoboa maisha, kutumia lugha ya mtaani. Ili tuweze kushinda safari hii, itatubidi tutembee na Mungu. La sivyo hatari ni nyingi na uoga ni nyingi. Mungu asipokuwa upande wetu. Katika Zaburi tunasoma hivyo. Mungu asipokuwa upande wetu, maadui watatutafuna. Hatari ambazo tunakumbana nazo ni nyingi sana. Inatutisha, itatumaliza tusipotembea pamoja na Mungu. Hivyo, hiyo ndiyo maombi ya sisi kama binadamu kwamba Mungu tembea pamoja nasi. Lakini je, Mungu anasema nini? What does God say? Wakati Musa anasema ya kwamba Mungu, hatuwezi tukaondoka hapa kama hutatembea pamoja nasi. Mimi ninaogopa watu hawa, nitawafanyia nini? Wakati ambapo sisi kama binadamu, kama Musa, kama wewe, kama mimi, tunapokuwa na wasiwasi na hata uoga wakati mwingine, what does God say? Mungu anasema nini? Bwana asifiwe. Kwa Musa alimwambia uwepo wangu utatembea pamoja nao. Kwa sababu unajua Musa pengine alitarajia kwamba atasema nitatuma malaika ambao watatembea na nyinyi, ambao wataonekana na panga ya mioto, kitu kama hiyo ya hatari, ambao maadui wao wakiwaangalia wanaona miali ya moto na watawaogopa. Musa alitarajia kwamba ataambiwa na Mungu, tafuta watu miongoni mwa hawa watu ukawajitengenezee jeshi kubwa ya kulinda watu wenu mkisafiri. God had other plans. Mungu alikuwa na mipango tofauti, akamwambia uso wangu ama uwepo wangu utakuwa pamoja nanyi. Kumaanisha maadui wa Israeli hawataona uwepo wa Mungu, wataona wana wa Israeli wakitembea, and they will be exposed. Kama vile wewe na mimi hauna jeshi ya kutembea na wewe, lakini uwepo wa Mungu ukitembea nawe watu hawataiona, hawatauona uwepo wa Mungu, lakini Mungu yuko pamoja nao. Bwana asifiwe. Tunaomba uwepo wa Mungu utembee pamoja nasi. Tunaomba uwepo wa Mungu utembee pamoja nawe binafsi, kazini, mahali popote unapokuwa, katika maamuzi yako, uwepo wa Mungu ukawe pamoja nawe pale. Mungu akuongoze, Mungu akusaidie, Mungu atembee pamoja nawe hata wakati ambapo unafanya kazi zako za kawaida. Pamoja na kwamba atasimama pamoja nawe wakati wa ugumu, yeye asimame pamoja nawe hata wakati wa kawaida, hata mambo yanapokuwa rahisi ama mambo yanapokuwa ni mazuri. Maana kuna wakati ambapo ni wakati wa sherehe, Mungu pia na uwepo wake uwe pamoja nawe. Bwana asifiwe. Katika Mathayo 1 mstari wa 23 tunasoma kuhusu kuzaliwa kwake Yesu. Na Yesu akiwa ametoka kwa Mungu akatajwa na kutangazwa kwamba yeye atakayezaliwa ni Immanueli, Mungu pamoja nasi. Jina la Yesu ni tangazo rasmi kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Bwana asifiwe. Mungu yuko pamoja nasi. That is the name of Jesus himself. Kwamba tumempokea Yesu, tumepokea Mungu pamoja nasi. Kwamba tumemkubali aingie maisha yetu na atawale. Tumesema ya kwamba uwepo wa Mungu aliye pamoja nasi utawale maisha yetu. We have always proclaimed the presence of God in our lives by accepting Christ. Maana yeye alitangazwa katika Mathayo 1 mstari wa 23 kwamba yeye ni Emmanuel, ni Mungu pamoja nasi. Bwana asifiwe. Katika Yohana 14 mstari wa kwanza Yesu akaongea, ambaye ni Mungu pamoja nasi, akaongea na wanafunzi wake ambaye pamoja na sisi pia. Twasoma hivi Yohana 14, msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niamini na mimi, asema Kristo. Nyumbani mwa Bwana Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena kuwakaribisheni kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Kabla ya kufika mahali ambapo ameenda kuandaa, anasema ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, aminini Mungu na mniamini na mimi, asema Kristo. Bwana asifiwe.
Tusifadhaike. Amen. Amen. There is enough reason to worry in this life. Katika mawazo ya mwanadamu tuna sababu ya kutosha ya kuogopa. Tutaogopa majambazi, tutaogopa korona, tutaogopa uchumi mbaya, tutaogopa kukosekana kazi kwa watoto, tutaogopa mambo mengi. Hata sisi wenyewe, hata kuchunga kazi ambayo tumeajiriwa, bado tuna hofu, tunaogopa. Tuna sababu nyingi ya kuogopa. Tukitoka hapa tukiteremka na magari, ombi moja kati ya ombi letu kubwa ni kwamba Mungu nisafirishe salama. Because so many things can happen down the way. Juzi nikiwa nikija kutoka nyumbani, nilipitia Nairobi na nikakuja straight mpaka hapa. Nikahesabu kilomita 770 kutoka nyumbani kwetu, nikiendesha gari nikiwa peke yangu. Kama si Mungu kunilinda, unafikiri ni gari inanilinda? Bwana asifiwe. In fact, I had all the potential ya kuiharibu gari na kujiua mwenyewe kwa kulala njiani. But God took care of me. Mungu anatuongoza. Bwana asifiwe. Katika mambo ambayo kama binadamu tunaogopa, bado neno la Kristo ambalo linasema ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, muaminini Mungu na mniamini na mimi. Tunaposafiri na tunaposonga katika maisha haya, maisha inapoturushia kioo ya kujiona kwamba ni sisi tuna sababu ya kuogopa, tuwe ndani yetu na kioo ya kuamini Mungu na kumwamini Kristo. Bwana asifiwe. Kama vile Musa alisema tutakwenda na nani, na Mungu akamwambia uwepo wangu utakwenda pamoja nawe, vile vile na sisi uwepo wa Mungu utatembea pamoja nasi katikati ya hatari ambazo tunapitia, katikati ya hofu ambazo tunapitia, katikati ya mambo mengi ambayo hayajakuwa bayana kwetu sisi. Mungu na uwepo wake uko pamoja nasi na uendelee kukaa pamoja nasi. Bwana asifiwe. Mathayo 28 na 18, mstari wa 18 na 20. Mathayo 28. Hayo ni maneno ya Yesu akikamilisha huduma, akijitayarisha kwenda mbinguni. 28 mstari wa 18 kidogo na kuendelea. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mstari wa 20, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Haya ni maneno ya Yesu akitoa the Great Commission. Enendeni mkahubiri Injili. Enendeni mkawaonyeshe watu jinsi ambavyo nimefanya kwa ajili yenu. Enendeni mkawaambie watu kuhusu habari njema. Na akasema, tazama, niko pamoja nanyi mpaka ukamilisho wa dahari. I am with you until the end of time. Niko pamoja nanyi. Bwana asifiwe. Hivyo tumesema ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi kila wakati na kila saa, hawezi kutuacha. Mungu alisema na Musa, niko pamoja nao. Mungu akasema, Yesu akasema na wanafunzi wake, niko pamoja nanyi. Anatuambia na sisi pia ya kwamba ako pamoja nasi hata hapa Marsabit. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Saa zingine mambo yanafanyika hapa, watu kule nyumbani wanaona kwenye runinga. Naamini sio mimi peke yangu napigiwa simu kama niko salama. Naamini hata na nyinyi. Bwana asifiwe. Lakini sisi tunalindwa na Mungu. Amen. We need to confess that. Bwana asifiwe. Hata mambo yanapochacha, wakati ambapo hakuna mtu mjini, lakini wewe uko na Mungu atakulinda. Mungu atasimama pamoja nawe. That is the God you serve. Huyo ni Mungu ambaye unamwabudu na kumtumikia. Yeye ako pamoja nawe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka tuchukue mifano ya watu wachache katika Biblia ambao waliamini ya kwamba Mungu yuko pamoja na wao mradi wamesimama katika ahadi zake Mungu na yale ambayo Mungu amewaambia wafanye ama wasifanye.
Kwa mfano tuchukue mfano wa Danieli katika Danieli 3 mstari wa 16 mpaka 28. Tuchukue vijana hawa watatu. Danieli tunajua habari yake wakati alipotupwa kwenye tundu la simba. Kumbuka aliyesema ya kwamba tukae hivi alafu akakataa. Mnajua ni mfalme, si ndio? So it was like, for example, a decree. Ilikuwa ni mfalme ametangaza na kila mtu sharti afuate. Maana wakati huo mfalme hakukuwa kama rais wa Kenya ambaye mambo mengine anasema na bunge inakataa na anawachana naye. Zama hizo mfalme was the law, yeye ndiye aliyekuwa sheria. Kwa hivyo aliposema ikawa sheria instant kwamba watu waweze kuabudu miungu yake. Daniel akakataa ndani ya moyo wake, akijua kwamba niko na Mungu aliye pamoja nami, na kwa sababu Mungu aliye ndani yangu amekataa haya ambayo mfalme ameamuru ifanywe, mimi nitakuwa katika upande wa Mungu, hata kama mfalme ametangaza na imekuwa sheria, hata kama kuna athari ama kuna consequences ya kukataa sharti ya mfalme. Yeye akaamua katika moyo wake ya kwamba liwalo liwe, mimi nitaendelea kumwabudu Mungu. Daniel alipofanya hiyo, mfalme akajua, na mfalme alipojua akasema ya kwamba huyu mtu amekaidi kusikia yale ambayo nimetangaza, hivyo amevunja sheria, na adhabu yake ni kwamba atupwe kwenye shimo ambalo limejaa simba ambao ni tayari kumeza, kuwaua watu. Naamini ya kwamba Daniel hakukuwa wa kwanza kutupwa ndani, pengine ilikuwa imekuwa routine. Anayetupwa ndani basi mambo yake imeisha. Daniel akatupwa ndani, na siku ya kufuatilia wakakuta ya kwamba yeye ako hai na simba hawana mpango wa kumla. Hawakumla wala hawana mpango wa kumla. Whatever it is that God did, mfalme hajui, Danieli hajui, wafanyikazi wa mfalme hawajui, lakini kila mmoja amebaki na mshangao, including Daniel himself. I am sure alikuwa ameshangaa kwa nini hawanikuli, lakini akakumbuka ya kwamba Mungu amenitetea mahali hapa, maana yuko pamoja nami. The God who is always with me amesimama na mimi hata kwa wakati huu hatari. Mfalme akashangaa, na Danieli aliposhinda mambo haya, mfalme akatangaza kwamba Mungu wa Danieli ataabudiwa katika himaya yake. Bwana asifiwe. Hiyo ni kuhubiri Injili bila kufungua mdomo wako, kwa kusimama tu na Mungu ikawa ni mahubiri na watu wakaanza kumjua Mungu wa Danieli. Bwana asifiwe. Katika 3:16 mpaka 28 tunapata habari ya wenzake ambao ni Shadrach, Meshach na Abednego. Haya hata hayakuwa majina yao, yalikuwa majina ya kubandikwa na mfalme, kwa sababu hakukuwa anajua kutamka majina ambao walikuwa nayo kutoka kwao. Akawapatia majina Shadrach, Meshach na Abednego, vijana barubaru watatu ambao walimjua Mungu wao na walijua ya kwamba tumekubali Mungu na tutafuata masharti ya Mungu hata kama yatahitilafiana na masharti ya ulimwengu. Vijana hawa walipoambiwa waabudu sanamu ya mfalme wakakataa katika mioyo yao. Hata walimwambia mfalme, sisi hatutaabudu sanamu yako tafadhali, we respect you. In fact walikuwa wanamwambia uishi milele mfalme, which was a salute, kama vile tunamuita rais wa Kenya, His Excellency the President. Of course he's not excellent, but of course we use that word kwa sababu ni kama vile wao walikuwa wanasema ishi milele. Of course walijua hata ishi milele, lakini it was a salutation, ilikuwa ni namna ya kumuonyesha kwamba ninakuheshimu. Hivyo wakasema hivyo na wakamwambia, lakini hata hivyo baada ya wewe kusema hii, sisi hatutafuata kwa sababu tuna Mungu aliye mkuu kuliko sanamu hii. Na sisi tuko na mkataba na maagano na Mungu wetu kwamba hatutainamia miungu mingine, sisi tutamuinamia yeye peke yake. Hivyo akasema ya kwamba nyinyi mmekataa, nitawafanya hivi na hivi, na wakasema hata hivyo mfalme, Mungu wetu atatuokoa, na kama ataona ni vema kutotuokoa, tuko tayari kuchomeka. How deep have you gone with your God Mpaka ukatae mambo mengine ambayo pengine yangekuletea faida. Remember, kama wangeinama hawangeingia kwa moto na hawangekufa. That was the natural thinking, si ndio? Kwa kukataa walikuwa tayari kufa. Je, umetembea na Mungu kiwango cha ya kwamba unaweza kukataa mambo mengine hata kama itakuletea hasara kwa kukataa huko? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ama sisi tunatembea na Mungu wakati kuna faida ya kutembea na Mungu. Wakati wa kusalimiwa kwa mikono miwili na kuheshimika, kuitwa reverend na kuitwa most reverend na bishop na ama sisi tukijulikana ni watu wa Mungu tunapewa chakula mzuri wakati watu wengine wanapewa githeri. Are we with God in fair season? Wakati mambo ni mazuri tu, ama hata wakati mambo ni hatari. Kama utanyimwa kazi kwa sababu wewe umeokoka, kama utanyimwa promotion kwa sababu wewe unakiri Yesu, kama utasimama na Mungu bila kuongana wakati ambapo mambo ni hatari, utapoteza kwa kusimama na Mungu ama utakaa, uta compromise. Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa tayari kucompromise. Hawakuwa tayari kucompromise. Wakasema hata kama Mungu hatatuokoa, tuko radhi kufa. Mfalme akasema sasa hata wamenyeta, sio kawaida hii. Sasa ongezeni moto mara ngapi? 7. Kwa sababu ya kukataa kuna moto, lakini kwa sababu ya kunyeta namna hii ongezeni moto mara 7. Bwana asifiwe. Na si mnajua kwamba hata wale wanaume walikuwa natupa hawa kwa moto, wao ndio walikufa. Unajua sisi hatujui kuongeza moto mara 7 ni kumaanisha nini. Incidentally, ile moto yetu ya kawaida ile ya kuni, the hottest it can be is about 500 degrees. Mahali the center, mahali inakuwa red, about 500 to 600 degrees. Na kuna temperatures ambazo zinakuwa mpaka 2000, 3000 degrees, 10,000 degrees. Sisi hatujui, akili yetu haiwezi jua hiyo moto ni kiasi gani, lakini iko. Ile inayeyusha chuma mpaka inamwagika kama maji, unafikiri ni ile ya moto ile ile. So imagine walitengeneza kama ile inayeyusha vyuma. Alafu wale walikaribia huko, ile temperature ilikuwa imepanuka area of influence mpaka mahali walikuwa nakaribia kuwatupa, ilikuwa enough kuwachoma na kuwaua. Wakatupa hawa ndani. Biblia inasema ya kwamba mfalme alikuwa anangojea aone wata evaporate namna gani kwa moto wake, ili wengine wasithubutu siku nyingine kukataa kuinama ama kujibu yeye kwa ujinga namna hiyo, kusema hatutainama. It was to be an example. Lakini wale jamaa walichomeka, they were collateral damage according to mfalme. Hawa ajali, wacha wachomeke hawa, lakini bora hawa watatu waishie huko. That was the mathematics of the king. Lakini badala yake akashangaa kuona watu wanne ndani ya moto, na yule mmoja mwingine extra anakaa kama mwana wa Mungu. I don't know how he knew mwana wa Mungu anakaaje. Somehow aliogopa, anatetemeka, na akawaita, tokeni huko. I wonder what sort of people he was expecting to see. Vijana wanaimba kwenye moto, kama zilichomeka zote zile walikuwa wamefungwa nao, hata nywele zao hazikuguza hata moto. Mungu aliyekuwa pamoja na wao aliwazingira. Bwana asifiwe. Huyu ndiye Mungu ambaye tunamwabudu hata hapa Marsabit. Ni Mungu wa aina hiyo. That is the kind of God tukiwaambia ya kwamba tusimame katika Mungu huyu, that is the kind of God we are talking about. Mungu ambaye atasimama na wewe hata kwa kitu ambacho hakuna mtu amewahi ona ikifanyika tofauti. Mungu atasimama na wewe hata wakati ambapo mambo ni hatari. Mchungaji, ulipopata accident, watu wengine wangekuja, gari yao ingekujana hivi, wangekuwa mochari. Lakini wewe ukakuja hapo unahubiri Yesu. Bwana asifiwe. Mungu anafanya mambo ya ajabu. Some things are impossible kwa binadamu. Yesu akasema ya kwamba whatever is impossible with man is possible with God. Bwana asifiwe. Yeye ni Shadrach, Meshach na Abednego. Tukienda katika Matendo 27 mstari wa 27 na kuendelea hapo mbele, tunapata habari ya Paulo. Paulo ameshikwa kwa kuhubiri Injili na anashtakiwa. Na angekuwa mimi na wewe, hofu ingekuwa imeanza kwamba what will happen to me. Na sasa alikuwa anapelekwa kwenda kwa mahakama kuu, kwa sababu Alijitetea na akasema ya kwamba acha kesi yangu iende mbele, iende na pili. Alikuwa anapelekwa to another island, mahali ambapo kuna mahakimu wakubwa, ili ajitetee huko. Katika safari ya kwenda huko, hapa tutasoma hapo Matendo 27 27 27 mstari wa 27. So walikuwa katika merikebu wakienda, na kukawa na tufani, bahari ikachafuka. Acha nisome kwa haraka kidogo, tutaenda mpaka 28 kidogo mbele. Mstari wa 27, hata usiku wa 14 ulipofika, tulipokuwa tukichukuliwa huko na huko katika bahari ya Adria, kama usiku wa manane, baharia wakadhani ya kuwa wanaikaribia nchi kavu. Wakatupa bindi, wakapata pima 20. Wakaendelea kidogo, wakatupa bindi tena, wakapata pima 15. Hiyo ni ile kitu wanapima kama wanakaribia nchi. Wakikaribia nchi huwa inakuwa shallow and shallow. Kwa hivyo walikuwa wanapima na hiyo, wanapima kidogo, wanakuta nchi the ground inakaribia juu, wanajua wanakaribia nchi kavu. So walipotupa ya pili wakapata 15. Wakachelea tusije tukapwelewa mahali penye miamba, wakatupa nanga 4 za tezi, wakaomba kucha. Na baharia walipotaka kukimbia na kuiacha merikebu, wakishusha mashua baharini kana kwamba wanataka kutupa nanga za omo. Paulo akawaambia akida na askari, hawa wasipokaa ndani ya merikebu hamtaweza kuokoka. Basi askari wakazikata kamba za mashua, wakaiacha ianguke. Hiyo ni wakati wa tufani kubwa na wamesumbuliwa sana usiku kucha. Watu wanataka kutoroka kwenye meli. Paulo akawaambia kwamba wakitoroka tutaangamia sisi wote, lakini tukikaa pamoja tutaokoka. Kwa hivyo askari wakakata kamba za mashua wakaiacha ianguke. Na kulipokuwa kukipambauka, Paulo akawasihi wote wale chakula, akisema, leo ni siku ya 14 kungoja na kufunga, hamkula kitu chochote. Basi nawasihi mle chakula, maana itakuwa kwa wokovu wenu. Kwa maana hapana hata unywele wa kichwa cha mmoja wenu utakaopotea. Alipokwisha kusema hayo, akatwaa mkate, akamshukuru Mungu mbele yao wote, akaumega, akaanza kula. Ndipo wakachangamka wote, wakala chakula wenyewe. Na sisi tuliokuwa ndani ya merikebu, anayeandika anaripoti hivyo, sisi tuliokuwa ndani ya merikebu tulipata watu 276. Walipokwisha kushiba, wakaipunguza shehena ya merikebu, wakiitupa ngano baharini. Kulipokucha, hawakuitambua ile nchi, ila waliona hori yenye ufuo, wakashauriana kuiegesha merikebu huko kama ikiwezekana. Wakazitupilia mbali zile nanga na kuziacha baharini, pamoja na kuzilegeza kamba za sukani. Wakalitweka tango dogo ili liushike upepo, wakauendea ule ufuo. Lakini wakafika mahali palipokutana bahari mbili, wakaiegesha merikebu, omo ikakwama, ikakaa isitikiswe, bali tezi ilikuwa imefumuliwa kwa nguvu za mawimbi. Wakaendelea hapo. Shauri la askari ilikuwa kuwaua wafungwa, mtu asiogelee na kukimbia. Bali akida akataka kumponya Paulo, akitaka kumponya Paulo akawazuia wasifanye kama walivyokusudia. Akawaamuru wale wawezao kuogelea wajitupe kwanza baharini wafike nchi kavu. Nao waliosalia hawa juu ya mbao ya hawa na hawa juu ya vitu vingine vya merikebu. Na hivyo watu wote walipata kuifikiria nchi kavu salama. 28 mstari wa kwanza. Tulipokwisha kuokoka Ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Wenyeji wakaufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote, kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi. Hawa watu walipata neema ya watu hata waliokuwa katika nchi ambao hawajulikani, kwa sababu ya neno la Paulo ambaye Mungu alimfunulia ya kwamba watu wote hawa hawataangamia wakikaa kwenye merikebu. Kumbuka kwamba wengi wao walikuwa kwenye adhabu, walikuwa wanaenda kesi, na Mungu alikuwa pamoja nao kwa sababu Paulo alikuwa pamoja na wao. Na hawa hawakuangamia kwa sababu hata baada ya kukaa siku 14 wakitoswa baharini. By the way, that is the Mediterranean Sea. Walikuwa Mediterranean Sea, wametupwa tupwa kila mahali. Mahali walikuwa wanaenda ni tofauti. Malta is an island katika Mediterranean Sea. Na wakajikuta huko. Walikuwa wanaenda Rome nafikiri. They went to Rome. Na ni safari kubwa. Kumbuka merikebu ya siku hizo, hata ukiangalia kwenye map bado ni safari ya mbali. Walikuwa wanategemea hewa. Saa zingine hewa ikibadilika wanapunguza safari, wanaenda wanaegeza merikebu yao mahali. Alafu upepo ukikuwa inaelekea mahali wanaenda, wanang'oa nanga, wanakwenda. So walikuwa katika mbali, na walipokuwa katika Malta Island wakapata shida kama hizo. Sasa walipokuwa wakiendelea huko wamekaribisha na kupashwa moto, Paulo alivunja kuni na nyoka ikatoka ndani na ikamuuma. Nyoka ambayo kila mtu anajua kwamba ikiumwa mtu akai hata nusu saa anakufa. Watu wa huko hiyo island walijua nyoka za kwao na wakasema hii imeuma huyu mtu, huyu mtu atakufa zaidi. Kumbe hata ni Mungu alikuwa anamtafuta tu. Huyu ni mtu ni mkora lazima. Kwanza anapelekwa alikuwa ameshikwa na anapelekwa kesi. Na hata baada ya kutorokea hapa pengine, ona sasa hata nyoka inamfuata. Lakini yeye shook it away, akaitupa kwenye moto by the way. Na akaendelea na story. Watu wanangojea akufe. Mtu hata afuri mkono. Wakashangaa huyu ni mtu aina gani? By the way, mpaka karibu wanampigia magoti kumwabudu. Wanafikiri sasa ni Mungu, sio mfungwa tena. Huyo ndio Mungu wa Paulo. Bwana asifiwe. Yeye aliamini Mungu kwa hali hatari, hali ambayo ilikuwa hatari. Baada ya kesi na kupelekwa kesi ya tuseme ni kama mtu ameshikwa hapa Marsabit akapelekwa kwa magistrate, alafu akasema hii kesi wache iende wapi? Meru ama iende Nairobi. So walikuwa njiani wakienda, na katikati wakapata dhoruba, wakapata mchafuko baharini, karibu waangamie, lakini Mungu akawashikilia. Mungu alikuwa ameambia Paulo ya kwamba you will go through all this na mambo yatakuwa salama mbele. Bwana asifiwe. What is God telling you katika hali ambayo unapitia? Mungu anakuambia nini? Najua hali yako ya kibinadamu unaona ya kwamba this is unfair. Mambo ambayo unapitia sio mambo ambayo hayangeepukika. Lakini pengine mtu alikuweka katika hali hiyo, ama shughuli zako zimekuweka katika hali hiyo, na unaona ya kwamba sio vema na hufurahii. Lakini je, umejiuliza Mungu anasema nini kwa ajili yangu kwa hali kama hii? What is God telling me? Je, Mungu anakuambia kwamba mambo haya yatapita na utakuwa salama ng'ambo ile? Kama hiyo ndiyo sauti ya Mungu, vumilia. Bwana asifiwe. Kama ni sauti ya Mungu, vumilia. Kwa hali zote Mungu atakuwa nawe. Kwa hali zote Mungu atakuwa nawe. Bwana asifiwe. Hivyo basi usijiuzulu safarini. Usije ukafa moyo. Usipoteze tumaini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni habari ambayo inatutosha sisi hata nyakati kama hizi. Tusije tukafa moyo, tukajiuzulu safarini. Mambo yanaweza kuwa ni magumu kama vile yalivyokuwa magumu kwa Danieli, Meshach, Shadrach na Abednego, ama Paulo na wengine wengi ambao Biblia imeorodhesha, ambao walimngoja Mungu na kuvumilia. Na hata katika wakati wetu huu tunajua ndugu zetu ambao wamevumilia mambo mazito. Tunajua ndugu zetu ambao wamekaa wakimngoja Mungu wakati watu wengine wanajishughulikia kwa mambo mengine, kwa njia zingine tofauti. Wakasema mimi nitamngoja Mungu, nitakaa hapa. Mimi nitavumilia mpaka Mungu aonekane. Na kwa sababu akionekana Mungu, Kila mtu atajua kwamba Mungu yuko pamoja nao. Bwana asifiwe. What is the price that you are prepared to pay ili usimame na Mungu? Uko tayari kuvumilia kiasi gani ukingoja Mungu mpaka atende? Uko tayari kulipa gharama kiasi gani kwa ajili ya wokovu na kumjua Mungu? Bwana asifiwe. So Mungu ako pamoja nasi katika kila hali. Tukijua hiyo, hatutakufa moyo. Tukijua hiyo, tutafurahi siku zote, hata wakati ambapo hakuna sababu ya kutabasamu. Kuna hali tunapitia ndugu zangu, ambayo hata kutabasamu inakuwa ni ngumu. Wakati ambapo unasikia ni machozi tu inataka kutoka. Lakini hata katika hali kama hizo, Bwana asifiwe. Hata katika hali kama hizo, Mungu bado ako pamoja nasi. He is still with us. Amen. Wewe unafikiri ungekuwa Paulo na nyoka imekuuma, haungeshtuka? Bwana asifiwe. Kama unafikiri Paulo alikuwa malaika, si alikuwa mtu tu. Kwanza hata alikuwa mkora kabla hajakutana na Yesu. Si yeye ndiye alikuwa anaua watu? Na unafikiri alikuwa amesahau? Hata kama amesamehewa, yeye bado anakumbuka. Sasa na wewe na mimi sivyo, si tunaimbaga deni yangu ya dhambi Yesu amelipa, kwake msalabani nilipewa uzima. Bwana asifiwe. Unajua mimi ni wa kitambo kidogo, najua nyimbo nyingi sana ndio tuliimba miaka ya hizo. Kama deni yangu ya dhambi ililipwa, nimepewa uzima. Lakini si bado nakumbuka za zingine hizo vitu. Kwa hivyo ninaweza kukumbuka hata udhaifu wangu pia. Paulo alikuwa anakumbuka udhaifu wake pia, lakini alijua kwamba aliye pamoja naye ni mkuu. Mungu aliye pamoja nami ni mkuu kuliko ulimwengu. Ni mkubwa kuliko hali ya uchumi. Bwana asifiwe. Mungu aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko hali ambayo inasumbua watoto wangu. Mungu aliye pamoja nami ni mkubwa kuliko afya ambayo inadhoofika. Mungu aliye ndani yangu ni mkuu kuliko mambo yote nitakayopitia. Hivyo basi mimi nitabaki nikitumaini Mungu. Amen. Kama itakuwa ni nyoka, itakuwa ni dhoruba, itakuwa ni jela, itakuwa ni simba, itakuwa ni nini, whatever it is that we will face, whatever it is, Bwana asifiwe. Tusimame pamoja na Mungu. Kuamini na kungoja ndio sehemu yako ndugu yangu. Kuamini Mungu na ahadi zake zote na kusimama imara bila kuyumbayumba, hiyo ndiyo sehemu yetu. Lakini Mungu sehemu yake ni kukushangaza wewe. That is his business, to surprise you. Bwana asifiwe. Amen. Sijui kama nimetaja hapo wakati moja. Maybe nimetaja sababu ilinishangaza last year. For about 2 years kuna kashamba nilinunua mahali kwa mzee ambaye wamekosana na watoto wake na sikujua. So wakati mzee anataka kunibadilishia shamba, watoto wanaenda kupinga. Nimenunua pesa kiasi. Sasa tukasumbuana, tunaenda landlord tunakuta imefungwa. Mzee anarudi kwa tribunal, watoto hawakuji tribunal. Mwisho ikatupwa hiyo caution. Tukarudi kwa landlord. Baadaye ilipopitishwa kwa landlord, vijana wakasema hakuna mtu ataingia kwa hii shamba. Hiyo ni mimi sasa. Kama anataka kukufa akuje. Hiyo ni mtu ambaye anaamini Yesu. Ametishiwa na mamilioni yake yenyewe. Tunaulizana na my wife, sasa tutafanya nini? Hatujui ile kitu ya kufanya. Sababu utashtaki hawa kwa kotini ama utaomba Mungu na ungoje. Very practical for me. Last year, kutoka 2020, nimepata title deed lakini siingii kwa shamba. Na deni yangu ya dhambi ililipwa.
Sitaki kuanza dhambi nyingine. Bwana asifiwe. Na vijana ya wazee siwajui, kwa sababu wanaweza kuningojea hata town kunipiga, siwajui. Mwisho, out of their own walikijaribu kuningojea, maana kusudi yao ya kukataa niingie kwa shamba ni kwa ili kwamba ile shamba imebaki wagawiwe kwa njia vile wanataka wenyewe, na mzee hataki. Walikuwa nagombania na mzee, na mzee ako na wake wawili, kwa hivyo wale vijana wa mama mkubwa na vijana wa mama mdogo hawasikilizani, wanachapana. Siku fulani wakaenda kwa chief na wakapigana. Mwingine akatoa kisu mrefu namna hii, wanataka kuuana. Katika hali ya kustakiana, wakaulizwa ni kwa sababu gani mnagombana? Wakasema kuna shamba iliuzwa bla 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 bla. Akamwambia kuna mtu alinunua shamba fulani na alafu wako wapi? Ati hajaingia kwa sababu bado tunagombania hii. Hapo ndio Mungu aliingilia maaskari ambao wanaenda kustakiana kwao. Wakaambiwa wakithubutu kuzuia mimi tena watafungwa. Na mimi siko kwa mkutano. Niliitwa na chief ya area hiyo, nikaambiwa kuja hata shamba yangu imekuwa free. Tulienda na chief na tukakutana na moja kati ya vijana ya huyu mzee, hata wataji ya kwamba walikuwa wamekataa niingie. Sasa huyo kijana mwenye alikuwa anakaa hapo akisema nisikuje, ndio ananisimamia kuchimba miti kwa hiyo shamba, bila kustaki mtu na bila kuchapa mtu, kwa kungojea Mungu wa mbinguni. Katika hali zote Mungu anasimama pamoja nasi. I don't know itaturn out namna gani. Nilikaa kama Paulo, hata mimi ninatupa hiyo kitu kwa moto na kungoja ifure ama isifure, Mungu anajua. Isipofura leteni chakula niku. Bwana asifiwe. Hata Daniel hapo anajua simba haitamkula asubuhi. Pengine alifikiria walikuwa wameshiba mtu mwingine mwenye alikuwa ametupwa, ama mbuzi kadhaa walikuwa wamepewa, na wakianza njaa watanikula. In fact hakuwa na expect mfalme arudi huko. Hata kama angekuliwa na simba angekufa njaa mwenyewe huko, angejitoa aje? Bwana asifiwe. Don't worry about the circumstances. Mungu anasimama pamoja nawe na atafanya kitu. Usife moyo, usipoteze tumaini, usijiuzuru. Wewe Mungu atakushangaza ukimwamini. Mwamini yeye atakushangaza. Bwana asifiwe. Ngoja yeye atafanya kitu ya kushangaza. Hata mimi kwa sababu ya mambo ambayo amenifanyia, kuna mengine bado ninaamini Mungu afanye miujiza. Bwana asifiwe. Na mimi niko tayari kuvumilia mpaka nione wokovu wake. Mungu atakuwa pamoja nawe kwenye moto. Moto mkali maishani. Mungu atakuwa pamoja nawe. Kama alisimama na Shadrach, Meshach na Abednego kwa moto ambayo iliwakishwa mara 7, hii yako ni nusu. Hata haijafika mara moja. Vumilia. Ingia kwenye moto mkiwa pamoja na Mungu. Atakuwa pamoja nawe kwenye moto huo. Wakati wa vitisho maishani, hautakuwa wa kwanza kutishwa. Simama na Mungu katika vitisho vikali, na Mungu mwenyewe ataviyeyusha vitisho vile, na wewe utaonekana ukiwa mtoto wa Mungu ukisonga mbele bila kufanya dhambi. Simama na Mungu, vumilia, na Mungu atakushangaza. Hali ya kutatanisha, kuna mambo ambayo wengine huelewi. Mambo yalikuwa yanaenda vizuri yakapiga kombo, hujui kama ni shetani, hujui kama ni hali gani, ama ni Mungu anangojea tu akufundishe. Wewe simama tu bila kujua. Hali ya kutatanisha, ngojea Mungu. Mungu ako tayari na atafika kwa wakati wake. Wakati wa ukosefu na wakati wa magonjwa. Wakati mwingine inakuwa ni uchungu, watu unaona wengine wanaponywa, wewe bado unaendelea. It is not nice and you don't understand. Lakini kwa sababu ni Mungu amesema, wewe ngoja. Bwana asifiwe. Sio tabia tu. Hii maneno ambayo tunasema si tabia tu ya Wapentekoste kuambiana. It is not a feel good factor. Ni ya kwamba Mungu aliye mbinguni, ambaye kwa sababu yake tulitoka mahali tulitoka tukaja hapa, ako pamoja nawe na atafanya kitu. It is true. Kwa sababu aliwafanyia watu na hata wewe amekufanyia. Hivyo ndio tuna sababu ya kumwamini kwa hali ngumu kama hizo. Bwana asifiwe. Kwa wakati wa ukosefu, watoto ya watu wengine wameenda shule wamepata karo, watoto wako bado wako nyumbani Na watoto karibu wanakugombanisha kama mzazi, ama karibu mgombane na mke wako ama na mume wako, kusema sasa huyu mtoto atafanya nini, na unaona ukosefu bado upo. Wewe tendesha kazi kuamini kwako kwa Mungu. Bwana asifiwe. Na sio lazima aje vile alikuja kwa mwenzako ama vile alikuja kwako last time. He can do miracles kwa njia zote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sitaki kuwapatia example zangu mingi. Mahali ambapo unaweza kushika gari yako na unataka kwenda mahali mbali na huna mafuta ya gari, lakini utaenda na utarudi. Na ukijaribu kuja kufikiria ni nini ilifanyika, unajua ni Mungu hakika. Bwana asifiwe. Amini Mungu hata kwa wakati wa ukosefu, wakati ambapo haipatikani, Mungu bado atasimama na wewe na mambo yataonekana mbele. Bwana asifiwe. Wakati wa kungoja ni uchungu, tunajua. Sasa nobody wants to be there in that position of waiting. Ni ngumu, ni uchungu saa zingine. Lakini matokeo yake yatatukuza Mungu. Bwana asifiwe. Wewe uko tayari kuvumilia uchungu ambao utakuwa unaambatana pamoja na kungoja? Uko tayari kuvumilia wakati wengine wanakuwa promoted na wewe unabaki pale pale, ama utakuwa na bitterness, utakuwa na uchungu ndani yako? Ama utabaki ukimwambia Mungu, ninajua yangu itakuja, na hata isipokuja nimeridhika mahali niko. Bwana asifiwe. Are you that kind of person ambaye umemuishia Mungu mpaka uone mazingira yanayokuzunguka unamuona Mungu peke yake? Ama wewe unaangalia mazingira ndio ikuonyeshe Mungu wako wako namna gani? I think we need kwamba tumeishia Mungu mpaka hatuoni mambo ambayo yanatuzunguka. Tumuone Mungu peke yake. Bwana asifiwe. Ndio Biblia inalinganisha safari yetu ya kwenda mbinguni na mkimbiaji anayekuwa mbioni. Unajua wale watu hata hawana simu wakati wanakimbia. Sio kukuwa distracted na phone call ati amepigiwa simu akiwa kwa marathon. Hata kama ni rais wa Kenya amepiga, hawezi kusimama kushika hiyo simu. In fact anazima na anawacha. Watu wakiline up kwa barabara, hata kama ni brother yake hawajaonana miaka mingi, hawezi kumsalimia, anakimbia tu, anaangalia mbele. Have you seen them? Umeona kwa wale marathon? Nafikiri wengine wenu mliona ilikuwa inaitwa ile ya challenge ya Kipchoge ya under 2 hours. Ineos 159. Hata kama Kenyatta Uhuru angesimama kwa barabara hapo, angempita bila kumsalimia na akimbie, maana ako na lengo ya kufikia. Lengo lako ni gani? What is it that you are focusing on? Ndio usije ukashughulikia mambo yaliyo kando. Kuna mambo mengi, vingine vizuri, vingine sio vizuri sana. Kuna hatari, kuna vitu vya kutisha, lakini wewe umwangalie Mungu, focus on God. Bwana asifiwe. And before long utagundua tayari watu wangeshughulikia hapo kando, hayana maana sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama ni kazi utashikilia sana. Sisi ambao tumeajiriwa kazi tunachunga ofisi, tunafikiri ni kwako nyumbani. Hata kwako nyumbani utawacha. Kwani nitaishi miaka wangapi? Kumaanisha Mungu kama hata Yesu hatarudi sitafika hiyo miaka, si ndio? Kwa hivyo hata kwangu nitawacha. Wacha hiyo ofisi iko hapa. Hii ya hii anytime, hata kesho naweza kujua yatatoka hapa. Hata kwangu kwenyewe ile nimejenga nitawacha, nitaweka huko kando nje. Sitakikani kwa nyumba. Kwanza unaletwa kutoka mbali, unaingizwa kwa compound na haraka unaenda kombo huko. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu. Amen. Nimuite mchungaji aweze kutuombea akikamilisha. God bless you so much. Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe. Naamini umebarikiwa. Maana hata nanyi mmebarikiwa. Mungu ni mwema. Tutafuteni Mungu kuliko mambo mengine yote. Maana kama hizi nyumba tunang'ang'ana kujenga nzuri hivi, ikiwa kweli tutaacha tu, kwa nini kweli mtu ashikwe hata kwa nyumba yake ndani?
Ili ijulikane wewe kabisa ndio ulijenga. Unatolewa unazikwa nje. Mungu atusaidie sana. Na wewe ndio umejenga, umeng'ang'ana, mamilioni umeweka. Lakini wakikuleta bandara wasimbe shimo ndani, wanachimba hata mbali kidogo. Mungu atusaidie sana. Tung'ang'ane kutafuta Mungu na tukielewa. Kitu ile nimenifurahisha ni kwamba hiyo mng'ang'ano yote tuwe tukielewa uwepo wa Mungu uko pamoja nasi. Amen. Hata kama hii macho ya nje ioni, hata kama watu wanaweza kukuambia wewe ni bure, si wewe tu elewa maishani mwako, mimi si bure, maana uwepo wa Mungu uko pamoja nao. Na ukiwa na huo uwepo wa Mungu, unaona sasa hata ukizikwa nje bado utaenda na Mungu, hautasahaulika. Na wakati hata Musa alisema uwepo wako uende pamoja nami, ndio tunasemanga hata Musa kaburi yake haionekani, maana ule uwepo ulienda na yeye tu. Natamani huo uwepo ukae pamoja nami, natamani huo uwepo ukae kwa kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo. Hebu tusimame tuwe na muda wa kushukuru Mungu na kuambia Mungu tusaidie maisha yetu, na hata pia maana kile kinaweza sababisha uwepo wa Mungu uwe pamoja nasi ni kitu inaitwa dhambi. Pia uwe na moyo wa kutubu dhambi ili uwepo wa Mungu uwe pamoja nawe. Maana tumejua na tumeona kulingana na hii mifano yote tumeonyeshwa, imetusaidia kuona kwamba bila uwepo wa Mungu hakuna jambo unaweza fanya. Unaweza shindwa katika mambo yale yote tunapitia ikiwa una uwezo wa Mungu. Maana uwezo ndio uko na uwezo pekee wa kutusaidia kututoa kwenye moto, kututoa kwenye shida na vitisho vingi ambavyo tunapitia. So ninakuomba maisha yako hakikisha imepata huo uwepo kwa njia ya kusema Mungu, ninataka niwe na wewe, nisamee hata dhambi zangu. Bwana asifiwe sana. Ikiwa moyo wako, maisha yako hujampea Yesu, please tamani uwepo wa Mungu. Useme Yesu, chukua maisha yangu ili uwepo wako uwe pamoja nami. Na wewe umepokea Yesu, mwambie Bwana, pengine sikuishi bila uwepo wako, ungeenda pamoja nami. Nisaidie kutoka leo. Mwaka huu kufaulu kwetu kupatikana katika uwepo wa Mungu katika jina la Yesu. Kufaulu kwa maisha yako kuonekana kwa sababu ya uwepo wa Mungu. Sasa inua mkono wako mbele za Mungu, tumwambie ni asante Bwana, nisaidie katika maisha yako. Chunguza moyo wako tu, dakika kidogo zile tuko nazo, kuwe na nafasi ya kuzunguza moyo wako na kuachilia maisha yako kwa Bwana, ili huo uwepo wa Mungu uandamane na wewe katika jina la Yesu. Bwana ni asante, twakuheshimu na kuheshimu Bwana, na kushukuru kwa sababu ya neno lako Mfalme lile Bwana limetufunza siku ya leo na kutujulisha ya kwamba uwepo wako Bwana uko pamoja nasi. Hata Musa alishangaa, alikuwa ameshindwa, ataenda namna gani mahali pote umemtuma na mahali umemwambia aende, ataenda namna gani bila wewe kuwa pamoja naye? Maana alijua dunia ile anapitia iko na changamoto, kuna maadui, kuna shida nyingi, lakini Bwana anasema ni asante, maana Bwana ulimwambia uwepo wangu utakuwa pamoja nawe, na Bwana ulidhihirisha kwamba uko pamoja naye, maana ulifanya mambo makubwa walioyaona katika barabara. Walipoingia kwenye shida Bwana uliwatoa, walipoinukiwa na maadui ulikuwa unawapigania. Bwana ni asante Baba, uligawanya hata bahari kwa sababu uwepo wako ukiwa pale hakuna kitu ngumu, ukatengeneza barabara baharini kupitia nguvu za uwezo wako. Jina lako libarikiwe, mfalme wa wafalme. Siku ya leo tuko mbele zako kama watoto wako Bwana, twasema ni asante kwa kuachilia uwepo wako uwe pamoja nasi katika maisha ya dunia hii. Hapa Marsabit hatutaogopa, tukiwa duniani hii Bwana tutatembea, kwa sababu si kwa nguvu zetu, ni kwa uwepo wako Bwana. Katika biashara zetu tutafaulu kwa uwepo wako Mfalme. Katika Baba nyumba zetu tutafaulu na tutakaa vizuri kwa sababu ya uwepo wako. Yale tunahitaji maishani Bwana itatendeka kwa uwepo wako Mfalme. Ninakushukuru Mungu wetu, maana wewe umesema katika Zaburi 24 ya kwamba dunia na vyote vijazavyo ni mali yako. Bwana tusaidie kukutumaini Kwa sababu ya vile tunahitaji katika maisha haya, ili tukapokee kutoka kwako Mungu wetu. Uinuliwe milele. Katika Hagai 2 unasema ya kwamba dhahabu na fedha ni zako. Mungu Baba ni asante. Katika hali ya wale wanahitaji fedha, Bwana ninaomba utusaidie, uwasaidie kila mmoja kutumaini kwako, maana kwako ndipo tutapata kile tunahitaji. Uinuliwe na utukuzwe milele. Katika Zaburi ya 50 unasema ya kwamba Baba wetu, milima ng'ombe zote zilizoko milimani ni zako Mungu wetu. Bwana ni asante, maana hakuna kile tunataka katika maisha haya ambazo tunaweza kosa kwako wakati tunakutumaini. Bwana ninaombea kanisa hili, wandugu na wadada wote, sote ambao tuko katika nyumba hii, Bwana leo tukaendelee kukutumaini, tusaidie katika hali ya kukutumainia Bwana, ili Mungu maisha yetu ikaandamana na uwezo wako na uwepo wako. Ninaomba Baba utakatifu, maisha ya utakatifu kwa kila mmoja, maisha ya kukupendeza Mungu wetu. Tuwe na ujasiri kama vile vijana watatu walivyoambia mfalme, mfalme, tunataka ujue vizuri ya kwamba hatutaabudu Mungu wako, hata kama Mungu wetu hatatuokoa, tunataka ujue hakuna siku tutakazoabudu Mungu wako. Baba, tusaidie kuwa na huo msimamo, tukutumikie katika msimamo wa kujitoa na kukupenda na tukiwa na maono ya kile tunataka kwako Mungu. Umeandaa uzima kwa ajili yetu Bwana. Tusaidie katika maisha haya ya dunia, tutembee na tufanye kazi yako bila uoga na tukiwa na ujasiri mwingi, tukijua ya kwamba Mungu wetu wewe u pamoja nasi. Twakuinua Baba, twasema ni asante, maana tutafaulu, tutaponyeka magonjwa kwa uwezo wako Baba. Maisha yetu itaendelea kwa uwezo wako Mtakatifu. Tutaishi na afya nzuri kwa uwezo wako Bwana. Tutavumilia yale tunapitia katika dunia hii kwa sababu ya uwezo wako. Uinuliwe na utukuzwe milele. Asante Mungu wetu. Tukiwa katika hiyo hali ya maombi, ninauliza wewe uko hapa, ungetamani kutembea na uwepo na uwepo wa Bwana, ungetamani nguvu za Mungu ziwe pamoja nawe. Unaona kwamba maisha bila Mungu huwezi, na ni kweli hakuna anayeweza bila Mungu, sababu yote ambayo ya dunia tunategemea ina mwisho wake. Nataka kuambia Yesu, nataka uwepo wako, ningetaka wokovu. Na kusihi popote ulipo, unaweza kumwinulia Bwana moyo wako, na pia uinue mkono wako mbele za Bwana ili nikuombee wokovu, ukae na uwepo wa Bwana maishani mwako katika jina la Yesu. Siwaogope wanadamu. Wanadamu ni wa kuisha, wanadamu ni wa kufika mwisho, lakini ukimpa Yesu maisha, atatembea na wewe siku zote katika jina la Yesu. Kuna mahali katika maisha yako unasema, Bwana, hapa si kwa nguvu zangu, hapa si kwa hekima yangu, hapa si hata masomo yangu, hapa ninahitaji uwepo wako nisaidie. Kwa hilo jambo ambalo umepitia na ukaona ni ngumu sana, lina uzito kwako mpaka unasema hili sijui nitafanya nini. Naweza kumwamini Mungu na tuombe pamoja, tusimame pamoja katika jambo hilo na Mungu atende. Kama kuna jambo kama hilo, naweza tokea mbele katika jina la Yesu. Tumwamini Mungu pamoja na atende, maana yeye ni mwaminifu katika jina la Yesu. Hatua ya kuamini Mungu inamaanisha sana mbele za Bwana, maana hii ni meza ya Mungu. Madhabahu haya ni meza ya Mungu ya kutusaidia. So when we come in the house of God, desire Desire. Kila mmoja asubuhi ya leo na kila siku Bwana, wakaendelee katika neema yako, maana bila neema hatuwezi. Neema yako inatusaidia. Saidia wapendwa hao Mungu, wafurahie uwepo wako siku zote za maisha yao. Mahali kunahitaji uvumilivu, wavumilie katika jina la Yesu Kristo. Utukuzwe na upewe sifa. Asante kwa neno lako, asante kwa mtumishi wako ambaye Bwana ametupa neno siku ya leo. Mbariki na msidizie neema Bwana, kazidi kumtenda mema mtakatifu katika jina la Yesu. Uinuliwe milele na milele, maana wewe ni Mungu. Waimbaji wametuimbia, wametuongoza katika nyimbo, wametoa sifa mbele zako. Mungu kawabariki, zidi kuwashikilia Baba, pokea sifa. Waombezi walioingia kale asubuhi kuombea ibada na kujiombea na kuombea wengine na kuombea nchi yetu, Bwana wabariki, maana wamekuwa na muda mwema wa kuja kulia mbele zako kwa ajili ya wengine. Mungu kainue maisha yao, Mungu kazidi kuwatenda mema na kuwatia nguvu katika jina la Yesu Kristo. Waliohusika katika nyumba hii kuona kwamba imejaa, imekuwa na usafi, maana kila siku wanajitoa ili Baba kuhakikisha nyumba yako imekuwa na usafi. Ninawakabidhi na kuwabarikisha mikononi mwako Bwana, ukawabariki maisha yao, ukayalinde, ukaendelee kuwainua na kuwatenda mema Mungu, wanapoendelea kupata nguvu ya kufanya kazi yako Mungu, wanaoongoza vikundi mbalimbali, maana wanajitoa ili kazi yako ikasimame na ikakae vizuri. Mungu wa rehema, ninawaombea baraka, wakaendelee kubarikiwa katika dunia hii Mungu, wakaendelee kupata mema katika jina la Yesu Kristo. Mioyo yao ikazidi kujaa wema wako Mungu, na neno lako lizidi kukaa ndani yao kwa wingi katika jina la Yesu Kristo. Wazee wa kanisa Bwana wabariki, linda maisha yao Mungu, wanaposhughulikia kanisa katika kuliombea, katika mipango. Mungu wabariki na uwatende mema, neema iwatoshe hata mwaka huu, Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana uinuliwe na upewe sifa. Asante kwa walimu wa Sunday School wanapoomba, Baba wetu, endelea kufundisha watoto. Mungu kawabariki, Mungu kawalinde, zidi kuwasilizia neema ya mwaka hata mwaka huu Mungu, wakaendelee kufanya kazi yako na moyo mkunjufu kwa utukufu wa jina lako. Wanaoaminika katika fungu na zaka zao, ili kazi yako ikaendelee. Mungu wabariki, Mungu watende mema katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe na utukuzwe milele. Wanaosimama na watumishi wako Mungu, ninaomba neema yako juu yao na baraka zako juu ya maisha yao, ukawasaidie Mungu na ukakutana na haja za mioyo yao, ukawainue Jehova, ukawanyweshe Mungu, wasikaukiwe katika maisha, katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe na utukuzwe milele. Kila mtu Baba sehemu ameshikilia, Baba kamkumbuke kwa kila sehemu ameshikilia katika maisha yake, kamkumbuke na ukamtende mema kwa utukufu wa jina lako Baba. Tupe raha, tupe furaha, tupe umoja, tupe ushirika mwema wa kufanya kazi yako kwa moyo mkunjufu na kwa moyo wa upendo katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie Mungu wa rehema, maisha yetu yaendelee kukufurahisha siku zote za maisha yetu. Tuokoe na kila mitego ya shetani, tuokoe na kila jaribu la muovu shetani katika jina la Yesu. Twakuheshimu, twasema ni asante siku hii ya leo. Asante Bwana kwa ibada hii, asante kwa baraka, asante kwa wema wako, asante Roho Mtakatifu kwa kutuhudumia. Pokea sifa Mungu, pokea sifa Baba yetu, uinuliwe milele na milele katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru. Tunaweza kuambia Bwana ni asante na kubariki jina lako. Mungu Baba uinuliwe milele. In Jesus name. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba, ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mungu wa amani wabariki na awatende mema. Tunapotoka pia jua mwenzako katika jina.